Bana, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Msimbazi TV. Majina yangu ni Dr. Mohamed Hamisi. Leo ningependa kukupa habari njema kutoka Msimbazi TV. Ni sehemu pekee ambako utapata interview exclusive mbalimbali na habari mbalimbali za kimichezo zilizosheheni kwa ligi ya Tanzania bara, visiwani, Afrika na kote duniani. Usisahau kusubscribe pale YouTube channel yetu pale kwa jina la Msimbazi TV. Hii ni zaidi ya TV. Majina yangu Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa tawi kubwa la Simba VIPA. Tukutane wakati mwingine.
Kuna mechi kubwa ambayo Simba inataka kufanya maamuzi, maandalizi kwa ujumla, unaionaje hali ya kikosi baada ya kutoka Zanzibar?
Maandalizi ni makubwa na ni mazuri so far, na kikosi kimerejea jana kutoka visiwani Zanzibar, maana yake ambako kwa wameweka kambi ya wiki moja. Yes, program ya mwalimu Benchika benchi lake la ufundi imeenda vizuri. Tumeona namna ambavyo wachezaji walikuwa wanapambana kutoka jasho zinatoka pale katika viwanja vya Amaan Complex katika kuelekea mchezo huu mkubwa. Ni mchezo ambao una hadhi ya nyota 5, maana yake ni Simba klabu namba 5 barani Afrika dhidi ya klabu namba 1 barani Afrika kwa ubora, wanakwenda kupambana hapa Benjamin William Mkapa siku ya Ijumaa. Kwa hiyo ni mchezo mkubwa kwa michezo yote kwenye hii hatua ya robo finali ya CAF Champions League, kwa sababu ni bingwa mtetezi dhidi ya klabu namba 5 barani Afrika. Binafsi wana Simba tumejiandaa vizuri, ukiangalia hamasa inaendelea, ilianza wiki iliyopita, jana imeendelea pale Kibamba pamoja na viunga vyake, then Mbezi Mwisho pamoja na Manzese na Magomeni. Leo tuko Benjamin Mkapa hapa tunaelekea Mbagala kuendelea kukinukisha, kuambia wana Simba waje Benjamin Mkapa siku hiyo. Usipokuja Benjamin Mkapa utajutia kwa nini hujaja Benjamin Mkapa. Hapa ndio sehemu pekee ambapo utakuja kupata burudani ya kibabi, pira pira biriani, pira Msimbazi, pira Samia, utaliona hapa Benjamin Mkapa. Ni Simba Sports Club, hao wanyama mnyasi ambao tumedhamiria kumtoa National Ahli, bingwa ambaye ameshindikana. Sisi tunasema mzigo mzito, timu iliyoshindikana mkabidhi Simba Sports Club.
Okay. Lakini pia Simba ni timu ambayo ina rekodi ya kuondoa mabingwa, ilimuondoa Zamalek 2003. Nafikiri nafasi ya Simba kwenda kumuondoa tena Ahly kama bingwa mtetezi kama ilivyokuwa kwa Zamalek.
Historia imejirudia. Sisi CAF wamekaa wenyewe wakaona, mbona Al Ahly ameshindikana Afrika kila mwaka, hakuna anayemsumbua. Timu gani inaweza kumsumbua National Ahly? Wakakaa wakaangalia Afrika nzima, wakasema Simba Sports Club ndio anaweza kumsumbua National Ahly kutokana na quality, experience, uzoefu, wachezaji ambao inao na mashindano haya imeyazoea. Huyu ndio mnyamwezi pekee ambaye anaweza kumuondoa National Ahly kwa mashindano haya. CAF wakaamua kutupangia sisi na National Ahly, maana yake mzigo mzito kapewa Simba, tumepewa saizi yetu. Hawa National Ahly tunaamudu, na utaona mpira utakaopigwa Benjamin Mkapa, hatuna shaka kabisa tutamfunga za kutosha hapa na kule tukashikilia bomba na hatimaye kufanikiwa kwenda kwenye hatua inayofuata robo finali ya nusu finali ya CAF Champions League kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi yetu. Sisi tunaingia kama mara ya pili. Mwaka 74 tuliingia kwa mara ya kwanza, tunaenda kuingia tena mwaka 2024 kama mara ya pili kwenye historia. Sisi ndio timu ya kwanza ukanda huu wa CECAFA tunaingia mara ya pili kwenye nusu finali ya CAF Champions League. Sisi hao, hakuna mwingine.
Na mwisho Sadio Kanouté tayari amewapiga Ahly mara mbili nyumbani na ugenini. Kurejea kwake, unafikiri kuna nini kinaongezeka ndani?
Yes, mchezaji mzuri sana kwenye eneo la kiungo, na kama unavyomjua Sadio Kanouté ni bonge moja ya mchezaji quality, top player performance, na mimi nampenda kucheza kwenye eneo la juu, manake kiungo mshambuliaji side 10, nyuma yake akakabiliwa na Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Baba Karisari. Sisi hao tukutane Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa. Unaona gari shawaka ile.
Okay. Shukrani sana. Yake ya kucheza nusu fainali. Unaonaje mechi inayofuata ya Simba dhidi ya Ahly?
Kwa jina naitwa Saidi Daudi, mwenyekiti wa tawi la Simba Karume ya Unstoppable. Moja ya wanasimba wote tunaamini kwamba mechi ya siku ya Ijumaa tarehe 29, nia na makusudio ni kwenda nusu fainali. Malengo makubwa ni nusu fainali, kwa sababu miaka 4 miaka 5 tumeenda robo fainali, tumejifunza mengi, tumeyaona mengi na jinsi gani ya kufanya. Hivi sasa tumeona makusudi yalikuwa mengi ndani ya miaka 5. Sasa funguo ya kuingia nusu fainali, sasa tumejua ni jinsi gani ya kwenda nusu fainali. Kwa mimi kama mshabiki wa Simba na washabiki wa Simba wenzangu, hamasa ya kutosha, na hamasa hii ni kwa sababu ya kuona kwamba ni furaha kubwa ya kwenda nusu fainali, na ndio maana unasikia mlio kabisa kwamba mwaka huu ni lazima tucheze nusu fainali. Mikakati kuanzia kwa mashabiki, viongozi na ujumla wa wanasimba wote kutoka mikoa mbalimbali, nia yao kuja kwa Mkapa tarehe 29 ni kuhakikisha tunapata alama tatu ya magoli mengi.
Ili tuimalize mechi hapa, kwenda kule tukamalizie, na mwisho wa siku tuende nusu fainali. Ndio mwaka wa kwanza tunaandika historia kumtoa Al Ahly na kwenda nusu fainali.
Simba ana historia nzuri ya kuwaondoa mabingwa, alimuondoa bingwa 2003. Unafikiri nafasi nyingine tena kufanya maajabu 2024?
Sasa kama zamani kwa kuna Maleki za Maleki, yani zamani ndio kuwa na timu kubwa ambazo zinaweza kuipa shida, lakini Simba aliweza kumtoa bingwa. Kwa hiyo niseme kwamba mwaka huu kwa upande wa Al Ahly tunaamini tumekutana mara tatu, tunamjua vizuri, na tumekutana naye Super Cup, tulikuwa tunajaribu, sababu tulijua kama tungekutana naye robo, tungekutana naye makundi, makundi tukamkosa, lakini robo finali tumekutana naye. Ndio kwa mara ya kwanza washabiki wengi wa Simba hamasa, Ahmed Ally yupo, yani tuna shamsham ya kuona leo ndio tunaenda kukutana naye knockout, kwa sababu ndio mara ya kwanza kwa hii miaka ya karibuni kukutana kwenye mtoano, lakini mara nyingi tunakutana makundi, anashinda kwake, mimi nashinda nyumbani. Mwaka huu ndio alipata sare katika uwanja wa Mkapa katika hii miaka ya karibuni. Kwa hiyo naamini anajua anafungwa na sisi tunajua tunashinda, ila tunachoenda kuitafuta ni goli nyingi.
Unaambia nini mashabiki ambao bado hawajakata tiketi kuelekea mechi ya kesho?
Yaani mshabiki ambaye atakuja kuandika historia akiwa live, hataandika tena historia. Walioandika kwenye mechi za zamani za Zamalek kumtoa na mimi. Sasa sisi sasa hivi kwenye miaka ya karibu, njoo andike historia hapa. Uliokuwa hujakata tiketi, kata tiketi yako. Sisi wana Simba huwa hatupendi bure. Tuna uwezo wa kuambia watu waingie bure. Mechi yetu, uwanja wetu, ukiangalia mapato ni ya kwetu wenyewe. Lakini tumeona kwamba ili ujue thamani ya kitu chako ukilipie. Hata nguo ukipewa bure na nguo ukinunua, ulionunua unakuwa na uhuru nayo kuliko unaopewa bure. Kwa mimi naamini mwana Simba yote uliokuwa mbali, nunua tiketi yako. Kwa sababu gani? Tunakwenda kupata kitu ambacho kilikuwa bora. Unaenda kuandika historia ambayo hutoandika tena. Kwa TV huwezi kuandika historia, lakini ukiwa uwanja wa Mkapa, Kigoma kinalia, hamasa ya kutosha, kutoka na shangwe, unaenda kuandika rekodi nzuri sana. Unaenda kula dafu yako ukiwa uko safi kabisa katika nusu fainali. Asante sana.
Watanzania wenzangu na wanasimba, tuisapoti Msimbazi TV, tuifuatilie sana, ina kila kitu, wanatembea sehemu zote kutuletea habari, tuwafuatilie usajili, kila kitu kinachoendelea. Naomba wanasimba tuisapoti hiyo, tuifuatilie sana kila sehemu inapoenda kutuletea michezo, tuifuatilie, itatufikisha mbele Watanzania na wanasimba kwa ujumla. Asante sana.